Yes, my superstar Chino Kidd huyu hapa. Mambo vipi mwanangu?
Poa poa bro.
Hatari hatari mwanangu. Umepoa?
Yeah, noma sana.
Okay, Chino, kwanza tumzungumzie Rich bwana. Ni ndugu yako, ni familia, leo party yake inaitwa Party la Taifa ambayo inafanyika hapa hapa klabu yako ambayo uliizindua mwenyewe hapo kitambo kidogo. Hem, tumzungumzie Rich bwana.
Alichi ni mtu poa, ni kijana mwenzetu, ni mwanetu ambaye tunaishi naye kila siku. Ndio maana unaona huu ni wote tumekuja hapa. Tuko na Travis Scott, tuko na Da Baby, lakini tuko na Chamalon. Kwa hiyo ni mwanetu, tunaishi naye vizuri, tunakuja kuenjoy naye, ajivunie kuwa na naye. Sote vijana vitu tusapotiane kwenye vitu vya msingi na tuishi pamoja, tuwe real in short, yeah.
Chino umekuwa msimu mzuri sana kwako na mapokezi ya Watanzania, Afrika kwa ujumla umekuwa mzuri sana kwako. Chino, ana shukrani gani kwa Watanzania kwanza?
Shukrani kubwa ni nyingi na sitaki kuziongea kwa maneno. Tumezianza kwa kusaidia vijana wenzetu, jamii, lakini pia tutaendelea zaidi kurudisha kwa jamii nusu kile ambacho tunachokipata kama ambavyo tunaishi na watu sasa hivi. Yeah.
Sema siku hizi mzee wangu umekuwa una maokoto kweli, utulii kabisa. Ni Chino namsikia yuko huku yuko huku yuko huku. Chino vipi ndugu yangu, umewaka?
Ni bless tu za familia na wanetu ambao tunaishi nao kila siku na tunakubali kugawana nao maskini wetu. Yeah.
Jaiba bwana, nilifanya naye moja interview pale warehouse, aliniambia bwana Chino mziki wake utaendelea kuishi, sio hapa mnapomuona labda mkasema labda mapiano itaisha, Chino ataendelea kubaki tu. Hii kwako Chino imekaaje?
Imekaa vizuri kwa sababu alichokiongea hajaongopa, kutokana na yeye ananijua mimi ambavyo naishi na watu. Yeah. Kwa hiyo muziki wetu bado upo, ni kweli yuko sahihi alichokisema.
Watu ambao wanawazungumzia wewe na Marioo mko sawa sasa hivi, kwa Chino imekaaje?
Hatuko sawa?
Yetu anasema siku hizi bwana Chino kama yuko mbali kidogo na bosi wake,
Hamna, niko busy tu na vitu vyangu na yeye kakubali mimi niwe busy na vitu vyangu na yeye ana vitu vyake. Yeah, ila hamna chochote
lakini love inaendelea.
hamna kinachoweza kutokea.
Sema ndugu yangu siku hizi bwana tumeona ukiendelea kusupport, tumeona ndugu yako Lon Boy umembariki na ngoma imekuwa kibabe sana kama inavyoitwa wenyewe kibabe. Hebu tuzungumze kwanza, Chino ameona nini kwa wasanii wachanga ambao wametoka yeye huko, akasema bwana niendelee na mimi kurudisha fadhila kwa watu wengine.
Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi ni vijana. Kwa hiyo mimi naamini kijana mwenzangu yote. Kwa sababu gani? Kila siku sisi ndo tunazidi kukua. Ushanielewa sijui? Tunazidi kukua, tunatakiwa kukaa pamoja, tunatakiwa kusaidiana kwa sababu bado tuna umri mrefu wa kuishi pamoja. Yeah.
Kuna vitu huwaga unavikataga Chino, upende kufananishwa na mtu wala kushindanishwa na mtu. Watu walikuwa wanakushindanisha zamani bwana na Diamond hapo miezi michache tu kwamba bwana Chino ni mkali zaidi ya Diamond. Kuna kipindi uliikataa kabisa.
Yeah, na sio nzuri. Wewe umeona iko sawa, ya iko sawa kwa sababu sisi bado tunahitaji kukua. Tunahitaji bado kuendelea na vitu vyetu. Na tumekuja kwa ajili ya vitu vyetu, tuna ulimwengu wetu. So hutakiwi kujichanganya vitu vingine ambavyo havituhusu na sio vizuri kwetu sisi. Tunahitaji kupewa nafasi na kila mtu. Tunahitaji kufanya kazi na kila mtu. Au sio? Ili tuendelee kukua na maisha mengine yaendelee, kwa sababu hatujaja kwa ajili ya vitu hivyo. Tumekuja kwa ajili ya kujikwamua maisha yetu na kusaidia vijana wengine. So tukisema tunataka kujishindanisha na mtu yote au kujilinganisha, tutashindwa kuwasaidia na haitakuwa na maana sisi kusema tunataka kuishi na wenzetu na kuwasaidia vijana wenzao, kusaidia industry yetu ya dance, kwa sababu tutakuwa tumeonyesha nidhamu mbaya. Na ili uona ukiwa unataka kujitoa kwa ajili ya jamii, unatakiwa wewe mfano mzuri wa kuigwa, uwe mtu ambaye umekamilika, uwe mtu ambaye unapenda upendo, uwe mtu ambaye mfano mzuri kwa wadogo wengine hata wanavyokuwa waweze kuishi na watu vizuri.
Sawa bwana. Naona familia yako bwana Poshi Boy hapo, tunamwona Papi Khan, namuona ndugu yangu kabisa. Love sana ndugu yangu. Mimi nakubali sana Chino. Ngoja nizungumza kidogo na ndugu yangu hapa. Mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Mzima? Bwana Poshi, mimi nataka tuzungumze kidogo kazi yako wewe na Chino. Chino, umeanza kufahamiana muda gani? Kwa sababu tunaona love yenu bwana ni kubwa sana.
Kiukweli kwa miaka siwezi kutaja mwaka kamili kwa sababu sikuwahi kufuatilia hilo swala, lakini ni muda mrefu sana, na nafikiri hii pia imesaidia hata leo hii kustick na kupendana kwa sababu tumeweza kuwa kitu kimoja, ni kwamba tunajuana udhaifu wa huyu na huyu. Yes, ila ni muda mrefu sana.
Sema mna love nzuri sana mwanangu, mimi naipenda sana.
Kabisa.
Na chemistry nzuri sana.
Kabisa, thank you.
Kwa hiyo ni